Sana. Hopefully umeweza kushuhudia kile ambacho nilichokwambia, creativity.
Yeah.
Huyu jamaa ana ubunifu sana kwenye ngoma zake. Current song of course ni Kimbaumbao, ngoma ya kwanza kuiperform hapo. Ya pili of course ni taarabu fulani visha mashauzi, eh?
Yeah, ile iko na mix ya taarabu kama tatu pale.
Ile inaitwaje ile style? Yaani kama kuna beat ya mapiano alafu kama taarabu.
Bwana, ile naita tara piano.
Tarapiano.
Yeah.
Ah, wewe ndo mwanzilishi wa hiyo?
Ah, mimi ndo mwanzilishi kabisa, yeah.
Ah, kwa wote wanaofuata wewe ndo mwanzilishi.
Yaani wote sound yangu, yeah.
It sounds great.
Yeah.
You good?
Yeah.
Umependeza mwanangu.
Da, asante sana kaka.
Yeah, safi. Natakiwa hivyo msanii.
Yeah.
Sio unatiatia njaa tu. Sawa. Kimbaumbao ni moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri hapa Ujanjani. Niwe mkweli kabisa.
Yeah.
Yaani kwenye Tatu Kali ilipita kama namba 2, baadaye kwenye Kopo 20 nachezea hapo 19. Last time ilikuwa 20.
Yeah. Naye bwana, nashukuru sana.
Hopefully you feel good, right?
Yeah, nafurahi sana. Naona mapokezi yamekuwa mazuri sana. Na respect, nashukuru sana watu wa media mna support sana.
Ile ni rumba.
Ile ni trap lumba.
Trap lumba. Ah, ndugu, yaani majina haina muziki unaibua wewe.
Yeah. Amoro ukisikiliza kuna mwendo wa trap alafu kuna rumba pia ndani, yeah.
Ah.
Yeah.
Okay, sawa. Wiki iliyopita of course umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hopefully unalijua hilo.
Yeah.
Yaani kama mtu hajakutana na post ya Ucho basi labda bando lilikata ama ni aje.
Yeah. Yeah, kabisa kweli.
Hebu tuweke wazi sasa. Kauli yako ilikuwa ni ipi? Wewe uliwahi kusainiwa na Shilole, ulikuwa chini ya Shilole.
Yeah.
Ukakaa kwa takriban muda gani?
Miaka 4 tuliishi pamoja.
Miaka 4.
Yeah.
Ucho. Lakini sasa tukaona kuna macaption huko yana make headline kwamba kwamba uliona jini ndani kuna namna gani?
Sio mchezo.
Kwamba anafuga majini ama hebu iweke vizuri hiyo.
Amna, unajua sometimes unapofanya interview kuna kuwa na aina za blogs au watu tofauti. Unajua watu wanataka content, si umeelewa? So unapozungumza kitu ambacho kwao kitakuwa ni biashara, wao wanakitumia ili kiweze kusaidia kwenye biashara yao, si umeelewa? So ile interview nilifanya ilikuwa kama ya dakika 30, lakini kiliruka kipande cha dakika 1 cha Instagram, si umeelewa? So kile kipande nilikuwa nazungumzia, waliniuliza swali kwamba katika maisha yako uliwahi kukutana na kitu gani ambacho huwezi kukisahau, tukio ambalo huwezi kulisahau, ukasema da, hapa kweli nilitoka lakini sio kawaida. Sasa mimi nikasema kipindi katika maisha yangu niliwahi kudondoka chooni kipindi naishi na Shilole, umeelewa? Sasa ile story ilivyokatwa pale, nilidondoka chooni kipindi naishi na Shilole. Wakachukua na kipande cha mbele ambacho nilisema siku ya mwisho naondoka nilikutana na mshikaji mweusi mrefu. Umeelewa? Huyu mtu mweusi mrefu simjui ni mtu aina gani. Unaelewa? Alafu nikamwona amenimind, amenuna kama hajanikubali kabisa, umeelewa? Na hiyo siku mimi ndo nilikuwa natoka, kulikuwa na ile gari ya Shilole ile Noah, nilikuwa ndo naingia napelekwa sehemu ambayo nilikuwa nimeenda kurent, umeelewa? Sasa nikaja baadaye ile clip ifunganishwe ya mtu mweusi asiojulikana pamoja na kudondoka chooni, ikawa kama ikaonekana kama kuna swala la shiriki, si umeelewa? So mwisho wa siku sasa mtandaoni wakasambaza kwamba Shilole mchawi, wanamwekea matunguli, unaelewa? Sasa watu wote media zinanifuata sasa, bwana, hebu tuambie Shilole uchawi wake analoga wapi, anafanya nini? Sasa mwisho wa siku nikakutana na barua ya Shilole WhatsApp. Da, iliniuma sana, ilinirumia sana. Alinitumia message kwamba da, tumeishi vizuri, sijawahi kutegemea hata siku moja anaweza kunichafulia jina langu mimi mshirikina moja. Nikamwambia angalia interview yote ikiruka YouTube au umeposti kipande cha Instagram dakika 1, lakini interview haijaruka bado. Interview ikiruka utanielewa. Yeah, ndio ilikuwa hivyo.
So interview shaluka?
Nadhani sijaangalia, ila nadhani itakuwa imeruka. Lakini nilifanya pia interview, nadhani jana kuna interview iliruka pia, nilielezea vizuri tu.
Okay, nice. Sasa take ya Shilole ilikuwaje baada ya wewe kumwambia bwana wamekata baadhi ya vipande vitatanishi? Yeye akasemaje? Alikuelewa kwa ulichokisema ama?
Mimi hajanijibu, lakini meneja wangu Yuzo anapata taarifa Shilole bado analalamika. Umeelewa?
Okay.
Lakini nimepanga after Ramadhani kwa sababu hapa na hatua zangu na mambo yangu ya kimbaumbau, nimepanga nikimaliza nitaenda kukutana naye, lakini tuko sawa.
Ndani ya miaka 4 ulioishi na Shilole, ni Shilole ni mtu wa aina gani?
Ya, mtu mwenye upendo tu. Hata umeona hata avanza biashara yake ya chakula imekuwa kubwa. Kwa sababu pia alikuwa before ya kuuza chakula alikuwa kaenda katika matua, ma event haya ya wasanii wengi, labda unakuta yeye akifika hoteli anaweza akasema msinunue chakula mimi nitapika. Ananunua masufuria huko huko mikoani, anawapikia watu, wanaenjoy, wanakula chakula vizuri, kwa sababu anawaambia kuna masuala ya magonjwa na nini, vyakula vya kuokota okota sio vizuri, naelewa. Yes.
Mlishindana wapi sasa ukaamua kuchomoka?
Hatukushindwana tu, mimi nilikuwa kwa sababu masuala ya muziki, yalivyoingia masuala ya Shishi Food mambo yakawa mengi, so ikabidi mimi ni left niendelee mambo yangu ya muziki. Na pia vita ilikuwa kubwa sana pale.
Vita ilikuwa kubwa una maana gani bwana?
Vita ilikuwa kubwa, vinyasi wengi sana wanajua wanatoboa kwa dada pale kwa wakaona kama mimi, da, mbona kama wewe anatuzibia riziki hapa, unaelewa ya. Kwa hiyo ndo kama haya matukio watu mara umedondoka chooni, mara umefanyaje? Ah, mama bora utoke uendelee na maisha mengine.
Lakini kweli ulidondoka chooni ne?
Nimedondoka mara mbili, so ni ukweli, hata anajua hii sio uongo, lakini masuala ya uchawi sijui. Yeah.
Ah, noma sana mwanangu. Sawa, sasa hivi uko chini ya management ipi labda?
Sasa hivi mimi nafanya kazi na kampuni moja inaitwa Legland Digital iko Nairobi, Kenya. Nadhani hata hiyo miaka ambayo nimeachana na Shilole, miaka miwili yote nilikuwa niko Nairobi nafanya project zangu, yeah. So ndo nimekuja nafanya. Na niko hapa na meneja wangu wa Kenya, anaitwa Peter, niko na meneja Yusuf pale wa Tanzania, tunaendelea kufanya. Kwa hiyo tumetengeneza team, tuone tunafikaje, tunafika wapi, yeah.
Sawa, target yako ni ipi 2023 hapa mwanangu? Mimi nilitambulisha pale ni wewe ni moja ya wasanii ambao vijana wanatakiwa waangaliwe sana 2023. Sasa mhakikishie mtazamaji anayekutazama sasa hii.
Da, kwanza tumejipanga sana. Ukiangalia video ya Kimbaumbau, quality, audio, kila kitu iko sawa, umeelewa? Lakini pia kikubwa zaidi haujakosea. After Ramadhani tuna na EP yangu itakuwa na collaboration ambayo inaitwa Tanzania Kenya. EP yangu inaitwa Take It. Umeelewa? Itakuwa na collab za Kenya na Tanzania, wasanii wakubwa tumeshirikisha. Yeah.
Sounds great.
Yeah.
From manager wetu anasema tupime vocal, tugie kimbaumbau acapella dakika 0 alafu tuwe tunamalizana hapa. Acapella.
Yeah. Kiukweli Mungu fundi sana. Kiukweli Sagodi fundi jama. Nye huyu Mungu fundi sana. Kaipamba dunia, katuletea wanawake, unaweza jichagulia, yani kila mtu na wake. Nara katika hii dunia uwe na mwanamke yule anayekuvutia, sio maruperupe, kimbaumbau kitu kunyema, yupi unapenda chibonge ama mwembamba? Yes.
Wewe hapo hapo unapenda yupi?
Ah, mimi natamaa.
Wewe ueleweki. Akipita Suzi walete.
Ah, mimi yote ambaye mimi ambaye nitavutiwa naye kwa muda huo, yeah.
Nene walete. Kwa muda huo au vipi? Shukrani kwa time yako Ucho, kwa kumalizia unapopatikana kwenye mitandao yako ya kijamii.
Bana, mimi naitwa Ucho on YouTube. Lakini pia kazi yangu zinapatikana sana kwenye akaunti ya Legland Digital ambayo ni studio na rekodi nayo. Lakini pia on Instagram natumia uchogan_. TikTok natumia uchogan_. Yes, ukiandika tu Ucho umenipata.
Shout out kwa Yuzo ndo manager wako, right? Of course na Muki pia ana play part kubwa kukupush.
Yeah, Yuzo Brozama. Yeah, Muki my brother
Aliandika hadi t-shirt zote Ucho Ucho, nikaanza Ucho wewe.
Yeah, Muki brother yangu ananikubali na ananitabiria makubwa sana, yeah.
Shout out kwa Muki of course wa Makomando, Yuzo as a manager.
Yeah.
Mwanaitwa Kenya anaitwa Peter, karibu Tanzania bwana.
Anaitwa Peter.